Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini mimi niseme kama kiongozi wa Yanga mkoa wa Mwanza, nimefarijika sana tangia siku ya kwanza nimesikia tukio hili likitangazwa kwamba litafanyikia Mwanza, kwani ni fursa adhimu. Mikoa mingi inahitaji kukutana na kitu kama hichi, lakini nadhani tunafahamika katika mikoa yote Tanzania. Mwanza haifeli ukiondoa Dar es Salaam. Mwanza wako tayari kwa jambo lolote, Mwanza wako tayari juu ya Yanga yao. Tumeonesha mambo mbalimbali, matukio mbalimbali yalikuwa yakija nyuma kwa ajili ya hii klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwa hili tukio. Lakini ufarijiko wa pili ni kwamba ni tukio ambalo limefana. Hata ndugu mwandishi umeliona limefana. Watu ni wengi kweli kweli, wamepokea elimu, watu wamejisajili kupata kadi zao za klabu, watu wamepokea jumbe mbalimbali, watu tumeshiriki kwa pamoja. Unaona leo jua ni kali, lakini watu wako hapa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka sasa ni saa 11. Maana yake hiyo inamaanisha kwamba wamekubaliana na kitu kinachofanyika hapa kwa njia sahihi na njia ya amani kabisa. Tulitamani, ndugu mwandishi, tulitamani kilele ndio kiwe Mwanza. Tulitamani kilele ndio kiwe Mwanza, lakini kila kitu kina mwanzo. Tumekubalika kuanzisha, tumeonesha performance kubwa kabisa ya washabiki, jukwaa, watu utulivu wao, watu walivyojitokeza, ni vitu ambavyo yale maandamano tuliyoyafanya ya amani ya kutembea kwa miguu, tulivyoonyesha kwenda kutoa misaada mbalimbali hospitali ya Sekou Toure. Tunaamini kwa haya tuliyoyafanya mazuri na yamekuwa katika ukubwa wake, watu wengi walikuwa waamini, basi itakuwa ni fursa tosha kuletewa siku ya kilele cha mwananchi katika mkoa wa Mwanza. Inshallah next time tutaomba kilele kiwe Mwanza, sio uzinduzi tena.
Hitimisho.
Wito umeanzia jukwani hapa, lakini tulianza wito na ni kawaida ya klabu ya Yanga katika mkoa wa Mwanza. Yatatoka magari hapa kwa ajili ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kilele. Na hii inatoa chagizo kubwa kuwa na uzinduzi. Uzinduzi lazima uwe na mwisho wake. Kwa hiyo uzinduzi tunaenda kuatamisha kilele chake. Kwa hiyo kwa wingi tutaelekea Dar es Salaam siku ya tarehe 20. Tutaianza safari yetu kutokea viwanja vya Nyamagana kwa sababu ya kwenda kuhitimisha lile tulilozindua katika siku ya leo. Safari ipo, ni watangazie tu wale wanayanga ambao walikuwa hawajapata taarifa katika matawi mbalimbali katika kanda ya Ziwa na mkoa wa Mwanza. Safari itakuwepo. Nauli ni shilingi 70,000 tu kwenda na kurudi. Ukiangalia ni bei rafiki kabisa, shilingi 20,000 kwenda na kurudi, lakini gharama za tiketi, gharama za kulala, gharama za kula hizo zitakuwa juu ya yeye msafiri. Ili pia ni waalike wanayanga, siku ya Jumatano tutakuwa na lile tukio Tanzania nzima la uchangiaji wa damu salama. Hii damu salama tumeshukuru watu wa damu salama wametugawanyisha, wameshusha chini katika bezi ya vituo vya kata, wilaya. Kwa hiyo naamini kila tawi lilipo kwenye kata yake, na sisi Mwanza matawi yako mpaka kwenye kata. Kwa hiyo kila tawi tumelihimiza likusanye watu wake kwa ajili ya kwenda kuchangia damu salama, kwani Yanga hili na pia ni wito wetu kutoa sadaka ya damu kuwaokoe wale ambao wakina mama wajawazito wanaopungukiwa damu, lakini na watu wanaopata ajali. Lakini na sisi vile vile huenda tukapungukiwa damu, lakini tukishaitanguliza benki na benki ikawa na damu kwa wingi, tunaamini na sisi tutakuwa salama. Kwa hiyo siku ya tarehe ya siku ya Jumatano kutakuwa na tukio kubwa, na sisi kama Mwanza na kupitia kata zetu zote katika wilaya zote tutakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuchangia damu. Kwa hili leo la uzinduzi wa leo ni moja ya matukio, na hilo ni moja ya tukio kati ya uzinduzi wa leo. Naamini inshallah litakuwa kubwa na tutatoa damu kwa wingi kabisa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.